Baba, tunakushukuru tena jioni ya leo. We bless your name and we give you praise and honor you, Lord. Thank you for the grace that you have given unto us. Thank you for the gift of salvation. Thank you for the mercies that you have given unto us, Father. May you receive all the glory and may you receive all the honor. We welcome your presence in your word. May you release your revelation of your word upon everyone. Heal us, deliver us, and transform us through the power of the Holy Spirit. In the name of Jesus, Father, we do pray and we believe. Sema amen. Patie Yesu makofi. Jamani, salimia jirani yako, mwambie you are fearfully, wonderfully made. Just mpatie kasmile ya juu ya kwamba upo na utaendelea kuwepo mpaka Yesu arudi kwa utukufu wake. Sema amina. Praise be to the Lord. Unaweza ukachukua nafasi ya kiti kilichobarikiwa na Bwana. Tunamshukuru Bwana kwa sababu ya jioni njema ambayo ameifanya kutupatia fursa hii kuweza kuwepo katika nyumba yake. Si jambo la kawaida, it's only the grace of God. Bwana Yesu asifiwe sana. And because it is the grace of God, we need to acknowledge His grace and also whatever He is doing upon our lives, kwa sababu si jambo la kawaida, ni Mungu amehusika, na kwa sababu amehusika azidi kupewa sifa na utukufu. Haleluya. Naomba jioni ya leo niweze kuongea kuhusu understanding the formula for your spiritual results. Understanding the formula for your spiritual results. Yaani kuelewa njia ya matokeo yako ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu ili kiweze kufika kwa maisha ya mtu kiko na njia. Hata baraka iweze kuweza kuja kwako, kuna njia itapitia ndo ifike kwa maisha yako. Na ndio maana kila mmoja katika maisha, kama kuna kitu anatamani, anapenda, ni kitu kinaitwa matokeo. Matokeo ni kwa kila mmoja ambaye anatamani kumuona Mungu ama anatamani kuona faida ya kile anachokifanya. Na ndio maana tunapotafuta matokeo, hatutafuti kwa sababu tu tumekosea, tunatafuta kwa sababu ni haki yetu. Na matokeo yanafanya mtu anakuwa motivated, yani anapata morale. Kwa mfano, mkulima anapolima na apate mavuno mazuri, msimu wa kulima tena ataendelea kulima na huenda hata akaongeza mbegu. Kwa sababu gani? Alipopata matokeo yalimletea faida. Mwanabiashara anapofungua biashara na wakati anaendelea anapata faida, so anafurahia kwa sababu ya ile faida, na ndio maana anaweza akaongeza hata biashara zingine. So chochote kile ambacho tunachokifanya, kila mmoja anatazamia matokeo yaliyo mazuri. Hata ukichukua mtoto umpeleke shule, uweze kugharamika namna yoyote ili aweze kusoma, ni kwa sababu natazamia aweze kuwa na matokeo yaliyo mazuri. So matokeo ndiyo njia iliyo sahihi, ama ndio njia inasababisha mtu anakuwa motivated, anapata morali wa kuendelea, na pia ni mapenzi ya Mungu ili tuweze kuwa na matokeo. Na ndio maana kuna mahali nilisoma Mhubiri nasema, nimeliona jaa chini ya jua, mtu aliyepewa neema. Wacha tusome Mhubiri mlango wa 6. Haleluya. Mhubiri mlango wa 6 hapa. Tuone kila mmoja anapendaga matokeo. Na ukiona mtu hana matokeo, huo kazi anaifanya anaweza akavunjika moyo. Hata mwingine anaiacha. Kwa sababu anaiacha kwa sababu maana haijamletea faida. Angelitamani faida. Anasema hivi, kuna baa, Mhubiri 6 mstari wa kwanza. Kuna baa nililoliona mimi chini ya jua, nalo limewalemea wanadamu kwa uzito. Mtu aliyepewa na Mungu mali, ukwasi, heshima, hata asipungukiwe na kitu chochote kwa nafsi yake katika yote aliyoyatamani.
Lakini Mungu hakumwezesha kula katika hizo, bali mgeni hula. Hayo ndiyo ubatili hasa, nayo ni ugonjwa mbaya. Haleluya. Unaona, mhubiri anasema ni mtu ameahidiwa, maana Mungu ametuahidi matokeo. Chochote tunachofanya anasema atabariki kazi ya mikono yetu. Mungu amesema kwamba apandacho mtu ndicho atakachokivuna. So wakati tunapofanya kazi tunatarajia matokeo. Wakati tunapotafuta kitu fulani ama tunapokuwa na bidii tunatarajia matokeo, lakini upate yale matokeo uyakose. Maandiko, mhubiri anatuambia kwamba nalo ni baa ameliona limewalemea wanadamu. Na ndio maana there are many believers, there are many people hawajawahi ona zile results ambazo wangetamani kuziona kwa kazi ya mikono yao. Katika ulimwengu wa kiroho pia hawajaiona matokeo. That's why unakuta mtu anasema I served the Lord many years but I've never seen a change in my life. Kama ni kuomba nimeomba, sijawahi ona majibu. Kama ni kumtolea Mungu nimemtolea, but I've never seen change. Kama ni kuwa committed kwa kanisa, nimekuwa committed but sijawahi ona mabadiliko. Haimaanishi kwamba hakuna mabadiliko. Every service ambayo tunapatiana Mungu iko na results, lakini lazima uelewe formula ya wewe kupata zile results, maana it's not just service. We may serve the Lord but mwisho tusipate the results. Why? Kwa sababu hatujaelewa formula, hatujaelewa njia ambayo tunastahili kuipitia ili tuweze kupokea yale matokeo, kwa sababu chochote ili kifike kwako kina njia yake. Haleluya. Sasa maandiko yanasema katika kitabu cha Psalms, Zaburi mlango wa 103 mstari wa 7, 103 verse number 7, maandiko yanasema hivi: alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Alimjulisha Musa njia zake. Mungu anasema nilimjulisha Musa njia zangu, lakini wana wa Israeli niliwapatia matendo, niliwapatia results. So hapa unaweza ukashangaa na ukajiuliza moyo, sasa ni nani mwenye faida? Ni yule aliyejua njia ama ni yule aliyepata matokeo? Mtu akikuuliza swali kama hilo, akuulize huyu aliyepata results, aliyepata matokeo na yule aliyejua njia, ni nani ambaye aliye na afadhali? Na ni nani ambaye anaweza kuwa wa mafanikio zaidi? Kwa mfano, uende sokoni sasa hivi, alafu uone kumepangwa nduma, alafu kumepangwa mimea ya nduma, alafu uambiwe uchague. Wewe binafsi utachagua nini? Utachagua nduma?
Mimea.
Mwajifanya utachagua mimea. Kwa nini na nduma ziko hapo? Utaenda kula mimea?
Itaendelea kukua nikikula polepole.
Zitaendelea kuwa ukikula pole pole, lakini nduma utaenda utakula na zitaisha. Umejaribu jaribu. Praise the Lord. Sasa tunaona Musa amepewa njia, lakini wana wa Israeli wamepewa matokeo. Afadhali ya Musa kwa sababu gani? Musa anajua njia ya kufika kwa matokeo, lakini wana wa Israeli hawajui njia ya kufika kwa matokeo. Wako na matokeo, na hiyo ndio the weakness ambayo tuko nayo sasa. Maana we are focusing kwa results but we are not focusing to the way. Na ndio maana unapata tunakuwa wiki katika ulimwengu wa kiroho na tunakosa whatever Mungu alikuwa amekusudia tupate. Why? Because our desire, it is only the results, but it's not the way. Na kitu kilicho cha maana sana, it is about the way. Mahali ambapo nitapitia ili nifike kwa zile baraka, kile ambacho nitapitia ili niweze kupata yale matokeo. Sasa ni vizuri tunapoongea kuhusu understanding the formula for your results. Maana hii formula unastahili kuelewa kitu cha kwanza, a formula has a price to pay. Number two, a formula has an instruction. And also a formula lazima iko na u apply obedience. Praise the Lord. Na pia a formula lazima kuwepo na uvumilivu, perseverance. Kwa sababu formula ni njia, na hii njia haijakwambia utapitia wapi. Tukitoa mfano wa maisha ya Yusufu, Yusufu Mungu amemuonyesha results, Amemwonyesha kule ambapo vile atakavyokuwa maisha yake. Ameona akiwa the prime minister. Ameona his brother, his family wanamuinamia. He's a great man. So ameona the results. Lakini angalia formula ambaye aliyopitia mpaka afike kwa results. It was very paining. So he paid the price. And he was obedient to God. And also he waited upon the Lord. Na also pia akawa mvumilivu. Na akakubali kufuata instructions za Mungu. That's why akaqualify kuingia katika results. Hallelujah. Praise be to the Lord. Kwa sababu haikuwa kawaida. It was very painful. Huyu mtu ameonyeshwa hatima yake. Alafu sasa njia ya kufika kwa hiyo hatima inaleta uadui yeye na ndugu zake. Ndugu zake wanamuona kwamba ni kisirani. Wanampangia mauti na wanamshika, wanamtupa, wanamvua ile nguo aliyovalishwa na baba yake, na amekuja kuwasavu na chakula wakiwa msituni. Wanamuona, wanasema tuone kama ndoto zake zitatimia. Wanakuja wanamshika, wanakula chakula, wanamshika, wanamvua nguo, wanairaruararua, wanachinja mwana kondoo, wanaipaka damu, alafu wanamshika, wanamtupa kwa shimo. Wanapanga jinsi watakavyomuua. Ndugu yao mkubwa anasema hapana, hatutamua. Angalia Waismaili ndio wale wanakuja, tumuuze. Wanamuuza. That was the formula. Maana formula huo si nzuri, inaweza kuwa ya kuvunja moyo. Formula inaweza kukatisha tamaa. Formula inaweza kuwa ya gharama. Anauzwa kwa Waismaili. Waismaili wanamchukua, wanaenda wanapatiana kwa Potifa kama mfanyikazi. Kumaanisha walifungua ofisi za kupatiana wafanyikazi. Wakapatiana Yusufu kwa Potifa. Potifa akamfanya houseboy. Pale houseboy mke wa Potifa akamgeuka Yusufu. Akamwaccuse kwa kitu ambacho hajafanya. That was the formula. Akaingizwa gerezani for 14 years, yuko pale kwa makosa ambayo hajawahi fanya. Na maandiko yanasema katika hayo mambo yote Yusufu alikuwa pamoja na Mungu. Yusufu aliobey the instructions of God. Yusufu alikuwa anamngojea Bwana. Hakutaka kuchukua shortcut. The formula of your results. Hallelujah. So maandiko yanasema akamwonyesha Musa njia na wana wa Israeli akawapatia matokeo. That's why unakuta Musa aliqualify kupata results kwa ule unabii ambaye Mungu alimuongelea. Akamwambia nakutuma, enda ukawatoe wana wa Israeli katika nchi ya mateso uwapeleke nchi ya ahadi. That was a commission amepewa. Na hii commission lazima uelewe formula ya kuifanya. Akaenda kwa Farao. Farao amekaa na watu for 400 years and 30 years, 430 years. Wamekuwa wafanyikazi wao, watumwa wao. So mtu anakuja hata without an appointment. Akimwangalia ni yule Musa alikuwa tumemlea kwa nyumba yetu kama mtoto wa binti yetu. Alafu anakuja na usemi ya kwamba Mungu amenituma ya kwamba uwaachilie watu wangu waende katika mlima ambao wakafanye ibada. Farao anashangaa na huyu mtu. Huyu mtu tumekuwa naye hapa na ameua ndo akatoroka. Sasa amekuja, Mungu amemtuma. Haikuwa rahisi. Farao akamkataza. Maana Mungu mwenyewe ndo amefanya moyo wa Farao kuwa mgumu, na anamwambia kabisa nakutuma, lakini nitafanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Kumaanisha anamwambia kwamba the formula ya wewe kuwatoa iko na gharama. So ni wewe uvumilie, ni wewe ufuatilie, ni wewe usivunjike moyo, usikate tamaa. Hallelujah. Sijui kuna mtu anataka results. Get ready for the formula. Haikujagi hivyo tu. It has a pain. It has perseverance. Ina maumivu, ina gharama. Musa anaenda, Mungu ndo amemtuma. Tena amesikia, hajaambiwa na mtu, ni Mungu amemwambia enda. Akienda Farao anakataa. Maana alijua formula ni kumtegemea Mungu kwa maombi. Anarudi tena kwa maombi. Mungu amekataa. Wamekataa hao watu. Anaambiwa nenda tena, peleka hii. Anaenda anafanya kama muujiza. Anarudi tena mpaka mwisho.
Ni nini kilimfanya mpaka akasucceed, akapokea kile ambacho alikuwa amekusudiwa kupokea? Because he understood the formula. Mungu akampatia njia Musa. So he knew the way. He knew the formula kwa maisha yake, ya kwamba this is how naweza nikafika to my results. Hallelujah. Ukisoma First Timothy chapter number 1 verse number 18. First Timothy chapter 1 number 1 verse number 18. First Timothy chapter 1 18, maandiko yanasema hivi. Sikia Paulo vile anamwambia Timotheo, mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hili liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii uliotanguliwa juu yako, ili katika hayo uvipige vita vizuri. Naomba niwashe fan pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hili liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii. So Timotheo alikuwa na prophetic word kwa maisha yake, lakini hii prophetic word ili come to pass, iweze kuonekana results zake, anaambiwa lazima upiga vita vilivyo vizuri. Pasipo vita vizuri hautaweza kushinda. That means kwamba there are battles tunaweza kupiga, lakini vikawa ni vita vibaya, na there are battles ambazo tunaweza tukapigana zikawa ni vizuri. So unaona, any prophetic word, any dream, any vision ulikuwa nayo, ule unabii, ile ndoto, ili ufikie kwa hiyo ndoto, there is a formula, there is a battle you must fight. Na usipopigana vita vizuri hautapata results. That's why we are lacking results katika maisha yetu. Service tunaweza tukaishi kuserve Mungu, lakini kwa sababu hatujui the formula. Tunaweza kuomba Mungu, lakini kwa sababu hatujui the formula. Tunaweza kusacrifice kwa madhabahu ya Bwana vitu vyetu, lakini kwa sababu formula hatuna, so tuna miss the results. That's why tunafika mahali tunakuwa discouraged. Mtu anasema I served the Lord many years, but I've never seen the change. Now there are some people wanasema I served the Lord only few years, my God changed my life. Sasa hawa watu wawili they were serving the same God, but mmoja alikuwa na wisdom ya kuelewa formula na mwingine hakuwa na wisdom ya kuelewa formula. Mmoja aliserve kwa sababu watu wanaserve, lakini mmoja aliserve kwa sababu ametafuta njia ya kumserve. Na hiyo ndio tunastahili kuelewa as a church. Sasa Mungu anamwambia, Paulo anamwambia Timotheo, utapigana vita vizuri. Kwa sababu gani? Huu nabii uko ndani yako, haujamanifest. Ili umanifest, there are battles you must fight. Na hizi battle ukipigana vibaya, hakuna kitu kitazaliwa. Ukipigana pasipo hekima, hakuna kitu kitazaliwa. Hallelujah. Praise be to the Lord. Na ndio maana tunasoma kitabu cha Joshua mlango wa kwanza mstari wa 6. Samahani, Joshua mlango wa 6 mstari wa kwanza. Angalia Joshua, Mungu amemwahidi mambo makubwa. Joshua 6 chapter number 1. Praise be to the Lord. Utajifunza hapo. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka, wala hapana mtu aingiaye. Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako, na mfalme wake na mashujaa wake, nanyi mkauzunguka mji huo, watu wote wa vita, mkauzunguka mji mara moja. Fanya hivyo siku 7. Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo wa kume mbele za hilo sanduku. Na siku ya 7 mtazunguka mara 7, na makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo tarumbeta na za kondoo wa ume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti za tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, Na hao watu watapanda, kila mtu akienda mbele kuukabili. Praise be to the Lord. Tuanzie mstari wa kwanza. Maandiko yanasema Mungu, Biblia inasema Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. So kuta zilizojengwa Yeriko na malango yaliyokuwa yamefungwa yalifungwa kwa sababu, na lengo la kuta kujengwa na malango kufungwa ni kwa sababu ya wana wa Israeli wasiingie wala walio ndani wasitoke. Lakini Mungu akamwongelesha Joshua akamwambia, tazama, nimeutia Yeriko mkononi mwako na mfalme wake na mashujaa wake. Mfalme wa Yeriko tayari ameshawekwa na Mungu kwa ulimwengu wa kiroho kwa mikono ya Joshua. Yeriko tayari imeshawekwa kwa ulimwengu wa kiroho kwa mikono ya Joshua na mashujaa yake, wale wenye vita. Jeshi la Yeriko tayari liko katika mikono ya nani? Ya Joshua katika ulimwengu wa kiroho. So hii ni kama ndoto, hii ni kama vision, hii ni kama prophetic word. Amenenewa Joshua. Haionekani kwa ulimwengu wa kimwili, lakini katika ulimwengu wa kiroho Mungu ameinena na ni Mungu amemwongelesha. Amwambia Joshua, mji wa Yeriko nimeshauweka kwako, ufalme wake yuko kwa mikono yako na jeshi lake liko kwa mikono yako. Lakini sasa si kwa sababu Mungu amesema basi itatendeka. Lazima kile Mungu amesema, naye Mungu akaanza kupatiana formula ya ili unabii uanze kutimia. Ndio maana tunapoongea kuhusu understanding the formula for your results, that means ya kwamba kile Mungu aliongea kwa maisha yako, do you know the formula ya kile kitu ambacho Mungu alichokiongea kwako ili kije kitimie? Kwa sababu hakitimii kwa sababu nabii ametabiri, hakitimii kwa sababu uliona kwa ndoto, hakitimii kwa sababu uliona maono. Kinatimia kwa sababu ulipokiona na ulipokisikia ulitafuta njia, na ulipopata njia, si kuipata tu ukaamua kuifuata hiyo njia, na si kuifuata tu ukaifuata kwa njia ya haki. Maana unaweza kujua njia na ukaamua kutumia panya route. Unaweza kujua njia na usiifanye kwa njia ya haki. Praise be to the Lord. Tunasafiri na wewe pole pole. Naomba Mungu akusaidie. Kwa sababu every believer we have a prophetic word. I have my prophetic word, you have your prophetic word. You have a dream, you have a vision. Kuna vile nabii ameongea, ameshawaiongea. Kuna vile Mungu alikufunulia, kuna vile Mungu alikuongelesha. Ndio hivyo ndiyo alimuongelesha Joshua. Sasa alipomuongelesha Joshua, sasa akaanza akamketisha Joshua, sikiza, nanyi mtazunguka huo mji. Anaanza kumwelezea, mtazunguka huo mji, watu wote wa vita. So ina maana ya kwamba ili Joshua aweze kutimiza the prophetic word ambaye Mungu amemwongelea, lazima awe na the right people katika maisha yake. Haleluya. Maana Mungu amemwambia watu wote wa vita, kumaanisha mtu si wa vita hatamfaa Joshua. Na ndio maana we are failing because we may have a prophetic word but we don't have the right people to give birth to that prophetic word. You may have vision but you don't have the right people to apply that vision. You may have a dream but you don't have the right people so that they can give forth to that dream. They can give birth. Wafanyike wakunga, wafanyike midwife, wazalishaji wa hayo maono. Sasa unakuta kuna mambo mengi yanadileisha katika ufalme wa Mungu. Kuna maisha, vitu vingi, ndoto nyingi, karama nyingi, vipawa vingi, maono mingi, unabii mwingi unakuwa delayed. Kwa sababu gani? Umekosa the right people. Umekosa people ambao wanaweza wakazalisha hayo maono. Maana Yoshua anaambiwa sasa mtazunguka huo mji mara saba, watu wote wa vita mtazunguka mji mara saba.
Kumaanisha all the people ambao wamekuzunguka lazima wawe ni wa vita na lazima wafanye vile ambavyo utawaambia. Sasa tunaweza kuwa na watu na ukawa na maono na ukawaambia, lakini wasifanye vile unastahili kwa umewaambia. So una fail the results in your life kwa sababu hawataki kufuata njia. Sasa hapo ndo ni vizuri sana tukipata message kama hii, Mungu atusaidie. Tunaanza kuomba, may God help us so that we can have the right people in our sides, the right altar. Maana you may have a vision, you may have a dream, lakini uko katika wrong altar. You may have your sacrifice, lakini uko katika wrong altar. Maana it's not about giving, it's giving to the right altar. Maandiko yanasema wana wa Israeli, they gave their kings very expensive jewelries, expensive gold to the altar ambayo ilikuwa imeinuliwa na Haruni. Lakini badala Mungu arespond kwa baraka, arespond kwa judgment, kwa sababu it was the wrong altar. Walipotoa mikufu yao na hereni zao wakazileta, wakatengeneza akafu, wakazibwaga kama ibada. Mungu akaleta judgment, ardhi ikapasuka Musa aliposhuka mlimani, na wote waliofanya ibada hiyo wakafariki. Na ndio maana ni vizuri sana kuelewa the altar ile ambayo unapeleka your sacrifices, the sacrifice of prayer, the sacrifice of your giving, the sacrifice of your commitment. Tutaongea wakati tunapoongea kuhusu mambo nini, kuhusu results za your services. Na Mungu akikusaidia, this is a book I'm preparing. Kuna kingine kimeshatoka, tutakuonyesha baadaye. Haleluya. Siangalie jirani yako, mwambie unahitaji matokeo, njia ya matokeo, acha mchezo. Unahitaji njia, sio matokeo, njia. Sasa hii kama hujui kwenda kwenu utatutatiza. Tutakuwa tunatuambia kwetu ni Bombolulu, hatuonyeshe njia. Kwetu ni Bombolulu. Tuonyeshe njia, ni Bombolulu. Sasa tutakupelekaje na hatujui njia? Lakini ukiwa na njia hata haina haja tuambie kwetu ni Bombolulu. Tunakufuata nyuma tu, tunakuta umeingia kwa sababu you know the way. Na hivyo ndivyo wakati tumejua the way katika our results, hatutang'ang'ana, tutaanza kufuata the way, na tukishapata the way utakuta kila mtu ana testify. Nilifanya hivi nikapata muujiza, niliomba nikajibiwa, nilimtolea Bwana milango ikanifungukia, nilifanya hivi milango ikanifungukia. Why? Kwa sababu there are results umezipokea because umefollow the right formula, umepokea njia. Sasa Yoshua akaambiwa watu wenye vita wakazunguke mji mara moja, fanya hivyo siku 7, kumaanisha kwamba amepatiana njia, formula ya vile watakavyofikia that prophetic word. Si Joshua peke yake, pamoja na wale waliomzunguka. Haleluya. Biblia inasemaje? Maandiko yanasema baada ya hapo anamuongezea, anasema mtazunguka siku ya samahani, fanya hivyo siku 6, mstari wa 4, na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo wa ume. Angalia formula. Na makuhani 7, kumaanisha kuna wasaidizi. Joshua alikuwa the high priest, na kuna wale wamemzunguka as priests 7, watachukua pembe 7 za kondoo wa kiume. Si kondoo yoyote, si pembe yoyote. Na ndio maana katika formula iko na mpangilio, si pembe yote, pembe ya kondoo tena aliye dume. Na hiyo pembe haitashikwa na mtu yoyote, itashikwa na makuhani. Na ndio maana ili tuweze kufika to our results, lazima tuelewe formulas na uelewe your divine position ili uweze kutumika kuzalisha ile ndoto. Sio utakaa kila mahali. Leo tunashindwa kufulfill the prophetic word ambaye Kristo alisema, I will build my church and the gates of hell shall not prevail. Kwa sababu gani? Watu ambao tungestahili kubuild that church ni sisi. Lakini sisi tunayestahili kubuild that church hatujaelewa formula Nitakuja kufundisha the church without garment, kanisa pasipo vazi, inamaanisha liko uchi. Haleluya. Sasa maandiko yanasemaje? Kuhani. Sasa kila mtu, just imagine, ili tuzalishe prophetic word, ni kila mtu aelewe. Samahani, aelewe mahali ambapo anastahili kukaa. You are a priest, you are an intercessor, you are a financer, you are somebody who you can connect yourself, ama you can commit yourself katika position fulani. Na unapofanya, unafanya with the zeal, unafanya from your heart because of God. Haufanyi kwa sababu ya watu. Wakati unaendelea kuchagua ndio utaelewa. Kwa sababu services nyingine tunafanya ni service ambazo si za formula ya Mungu. Ni formula ya sisi wenyewe tumejiumbia. Bora nitumike. Bora niombe. Bora nimtolee Bwana. Bora nitumikie Mungu. Si bora. Ili iwe bora lazima iwe katika formula ya Mungu. Na ndio maana unakuta wengi waliokuwa katika Biblia, waliokuwa na impact, angalia ile formula walitumia. Hiyo formula ni Mungu alipatiana. That's why as a believer, wakati napoanza kutumikia Mungu, I want to give to God, I want to pray to God, I want to even to serve God. Inquire. Inquire from the Lord. Muulize Mungu, give me the way, nipatie formula. Ni jinsi gani nitakuwa natumika. Unataka kumshukuru Mungu, inquire from the Lord, ni vipi nitakushukuru Bwana? Maana not every thanksgiving inaletaga glory ama inarudishaga glory kwa Mungu. Maana thanksgiving ama kumshukuru Mungu ni kurudisha utukufu. So kuna thanksgiving zingine si kurudisha utukufu, ni kujipatia utukufu. That's why kuna testimony ukipatiana ya kumshukuru Bwana, badala ikumtukuze Mungu, inaleta judgment kwa maisha yako, kwa sababu haina formula ya Mungu. Kuna dhabihu tunaweza kutoa, badala ilete blessings inaletaga curse. Kuna siku nilikufundisha serving God while attracting curse. You are serving God lakini unavutia laana badala ya kuvutia baraka. Wow. Kwani nawatisha? Mbona mnaniangalia? Basi simalize. Twende zetu nyumbani, unatutisha. Siwatishi. Ni vizuri tuelewe mambo haya. Nyumbani mwa Bwana kuna siri. Na the moment unajua kutumikia Mungu ni kitu kizuri sana wakati umejua vile anastahili kutumikiwa. Now there is no one who is perfect because we are learning. That's why we focus to know the truth so that the truth can set us free. The freedom, it is to have knowledge. The knowledge that you have, you'll have the freedom of it. Kama hauna knowledge, utakuwa in a bondage. That's why it's good to focus to know ama to have knowledge in life. Kwa sababu the knowledge you have, it is the freedom that you have. So kama sina knowledge, that means kwamba sina freedom. Haijalishi na ushuhuda kwamba nimeokoka miaka mingapi. Haijalishi naweza ku, do you know that unaweza kuwa kanisani na unaweza kuwa mhudumu, unaweza kuwa mhubiri, unaweza kuwa any position, but mbingu haikujui. Kanisa ndo linakujua. Pastor wako ndo wanakujua, washirika ndo wanakujua, lakini Mungu hakujui. Kwa sababu we don't serve ili watu watujue, we serve ili Mungu atujue. Na the moment umepata Mungu amekujua katika service yako, itakuwa na results na formula. Wakati Mungu hakujui, ibada zako hazitakuwa na utukufu. Si Mungu atusaidie kwa hapa. Akamwambia na washike pembe saba za kondoo waume mbele za hilo sanduku la agano. Anawapanga. Ameongeleshwa na Mungu, ameambiwa wakishika zile pembe, wale makuhani saba, pembe za kondoo waume, wakae mbele ya agano, nini, sanduku la agano. So sanduku la agano likae nyuma yao. Unaona vile anawapanga. Alafu anawaambia, sikia vile tunaenda pole pole, Mungu atusaidie. Anasema hivi, mbele ya sanduku la agano, na siku ya saba mtazunguka mji mara saba, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kila siku wazunguke siku moja, akiwa makuhani na pembe zao wako mbele, sanduku la agano liko nyuma, na wale washirika wako nyuma. Watazunguka, lakini siku ya saba hawatazunguka mara moja, watazunguka mara saba vile vile walikuwa wamepangwa. Alafu wakishamaliza mara ya saba, Kuhani watapiga zile tarumbeta zao. Kisha itakuwa mtakaposikia hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, mtakaposikia, nanyi mtaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu. Watu wote mkisikia hizo tarumbeta, watu wote watapiga sauti zao kwa ukuu, yani kwa nguvu. Why are we failing to our results? Pastor anaweza akakaa kwa madhabahu akasema mshangilie Bwana Yesu. Kuna mtu atafanya oh, na kuna wengine watashangilia. Tunakosea formula, kwa sababu ni sauti ya tarumbeta umeisikia kwa kinywa cha nabii ya kwamba let's praise the Lord. Ni wachache utaona wamepraise. Let's clap for Jesus, wengine wataangalia God. So unakuta zile baraka zingelishuka mahali hapo kwa sababu ya kumshangilia Bwana ama kumpigia makofi, hazishuki kwa sababu tumekataa formula. Ni wachache wamefuata, lakini hawa wameambiwa watu wote. Oh, sasa hawa ni washirika wa Joshua. That means kwamba Joshua alizungukwa na watu wazuri, na hawa watu alipoenda akawaambia, maandiko yanasema vile vile alivyowaambia. Baada ya hapo wakamiliki Yeriko. So unabii wa Joshua ulicome to pass. Why? Because kitu cha kwanza alifuata formula, na katika hiyo formula watu waliokuwa wanafanya kazi na wao walikuwa ni the right people. Hata kwa biashara yako you need the right people, not everyone, not every customer. You need the right customers. Kuna customer wapendwa, wakichukua hiyo blouse kulipa unaweza ukachukua miaka 10. Kuna customer akishona nguo anaweza akaivaa mpaka ikaisha ndo aje kulipa. That's why you need the right customer. Ndiye jirani yako, unahitaji customer wa sawa ndio uzalishe maono yako. Joshua alikuwa na the right people waliomzunguka, na ndio maana alipowapatia formula kila mtu aliabide kwa hiyo formula. Kwa nini leo kanisa tunashindwa? Kwa nini kanisa halikai katika standard ile Mungu alikusudia? Kwa sababu wale tunaostahili kufuata ile formula, we are not ready. Pastor anaweza akamwambia now is a time of fasting and prayer, mtu anakula. Sema ni amina. Formula. Tuna defy the formula. Na ndio maana unakuta a lot of things haziwezi kufanyika. Results nyingi haziwezi zinafanyikaga kwa watu wachache, wale walioamua kuabide na formula, walioamua kufuata kusudi la Bwana. Wengi tunashindwa kulipa gharama. Wengi tunashindwa kufanya mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu ako na njia ya kutufikisha mahali amekusudia, na hii njia lazima ifuatwe. God will never lower his standard ili kukushukia wewe ndo akufanyie. Ni wewe utainua standard yako ufikie ili kufanyie. So ni wewe uamue, I want to follow the formula. Na ndio maana Joshua alipoenda akawaambia, sikizeni, Mungu ameniambia, amenipatia Yeriko, mfano wa Yeriko pamoja na jeshi lake, lakini ameniambia tufanye hivi. Akachukua makuhani 7, akawatafutia pembe za ngapi? Za kondoo waume. Akamwambia nyinyi mtashika hizi, kaeni hapa mbele. Wale wa kubeba sanduku la agano akamwambia kaeni nyuma ya hao, na nyinyi washirika kaeni nyuma. Sasa tunafanya hivi, tunazunguka huu mji siku ya kwanza, na mtu yeyote asipige hata kelele, nyote mnyamaze. Tarumbeta ndio zitakuwa zinaanza sikilia tu. Watu wakanyamaza. Hakuna mtu alisema leo nimechoka, mimi kesho sitazunguka. Kumbuka katika hiyo kongamano la wana wa Israeli palikuwa na wanawake, wazee, wa mama wajawazito, wengine walikuwa wananyonyesha, wengine walikuwa na watoto wachanga, wengine hata walikuwa ni wazee na wengine walikuwa ni vijana. Lakini hakuna katikati yao tumesikia akisema, Joshua, Bwana unatupatia kibarua, tutazunguka mji huu mpaka lini? Kila mtu aliabide. Ndio maana Mungu akasema wenye nguvu watakaopigana vita wakazunguka. Kesho yake maandiko yanasema, ukiendelea kusoma, wakarauka asubuhi, wakaanza safari mpaka siku ya saba wakarauka asubuhi. Hapo ndio nakwambia kuna nguvu ya asubuhi, kufanya ibada za asubuhi.
Kufanya morning glory, there is power. Unaona walianza siku ya kwanza mpaka siku ya saba. That means kwamba as a believer lazima to learn how to have morning glory. Tuwe na morning glory katika maisha yetu za kuomba, kujiombea. Every 7 days una commit yourself. Every morning una welcome your morning, una catch up your day. Wakarauka asubuhi siku ya saba wakazunguka mara ya saba, kumaanisha the seventh day wali commit themselves fully. Hakuna mtu alikuwa na haraka, hakuna mtu alichoka. Angalia leo ibada za Jumapili, mtu anakuja amebuy time. Siku ya saba ya kufanya ibada kwa Mungu wako. Hebu angalia jirani yako, ndio unaingiaga ibada saa ngapi Jumapili? Watu walishasifu, watu walishaomba, ndio unajitokezea. Wow. Na pasta akiwa anahubiri unaangalia saa. Unakumbuka pasta angejua kuna kitoweo kwa friji, ametusogezea ibada sana. Lakini angalia wana wa Israeli. Musa Joshua anawaambia siku ya saba mtazunguka mara saba. Inamaanisha watatoka kuchelewa. Inamaanisha they will pray more, they pay more sacrifice. Na ndio maana karibu na miujiza yako kuna gharama huongezekaga. Wana wa Israeli walipofika karibu na kutolewa Misri, vita vikaongezeka, chakula ikapunguzwa, kazi zikaongezeka. Lakini wakawa karibu na kutoka. Sasa wamefika karibu na kuta zikubomoka, lazima waende mara saba, wafanye 7 times ya kile walikuwa wanafanya. So wataka kupata breakthrough, wakati umefika at the point of breakthrough ndio unalegeza kamba. Maandiko yanasema atakayefanya mpaka mwisho pasipo kuzimia roho, huyo ndiye atakayefanikiwa. Hakuna mshirika wa Joshua hapa alikataa. Wote walifanya, na ilipofika siku ya saba wakazunguka, na walipozunguka Biblia inasema kwamba tarumbeta zilipopigwa kila mmoja akaanza kupaza sauti, wakasikia kuta zimeanza kubomoka zenyewe. Sasa niambie leo, Mungu akwambie tunataka tubomoe hizi kuta, kila mtu hapa atawaza bulldozer. Atasema twendeni kwa kaunti watupatie bulldozer. Hatuta inquire from God. Lakini that was a prophetic way. Just uzunguke. Na kuta za Yeriko upana wake ulikuwa kama kutoka pale mpaka hapa. Sasa hiyo ni kuta imezunguka huu mji. Maana ule ukuta uko juu kuna varanda. Varanda ya kutembelea watu wanaishi, wa kuguard watu wanapokuja ni kina nani na hao walio ndani. So ilikuwa ni kuta kubwa. Lakini zimefuatwa na formula imesababisha kuta zibomoke. That means kwamba your results hazihitaji mambo mengine, zinahitaji formula. Matokeo yako, jawabu lako, kile ambacho unatafuta ni wewe. Kitu unastahili kutafuta zaidi ni formula. Na Yesu anasemaje? Formula, seek first the kingdom of God and its righteousness, na vitu vyote. Tusome Matthew chapter number 6. Hiyo ndio formula. Nakupatia ka kidogo hapo. 6:33. Msisumbuke basi mkisema tuko, tumeanzia tatuani. Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali sasa anawapatia formula, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Hayo ambayo tunatafuta yatakuja, results tutazipata. Lakini tumefuata nini? Formula ya kutafuta kingdom yake. Who is his kingdom? Jesus is the kingdom of God. Anasema mimi ndimi njia ya ukweli na uzima, yoyote ajaye kwa Baba sharti anipitie mimi. So formula ya wewe kupata results, Yesu.
Yesu. Haleluya. Na ndio maana Mungu akajiongelesha akamwambia Yoshua, fuata hivi. Maana just imagine kuta ati zibomolewe na kuzunguka mara ya kwanza, alafu wanaenda wanatulia. Mara ya pili kesho yake wanatulia. Ikifika ya saba wanaanza. Ikifika mara ya saba, katika hiyo siku ya saba wamezunguka, waanze kupiga nduru na tarumbeta. Wakishapiga hawa wakisikia zimepigwa, wanaanza kushangilia kwa sauti kuu. Wakati wanashangilia kwa sauti kuu, kuta zikaanza kubomoka zenyewe. Alafu zilipobomoka wakaingia, wakaanza kuteka nyara. Hakuna mtu aliita kaunti alete bulldozer. Hakuna mtu alijitafutia njia yake. They follow the formula. You need to receive, when you want a miracle from God, follow the formula. That's why tunapoendelea kwa undani, maana nataka tu kwa sababu ya muda tuachie hapa. Tutaendelea Jumapili Mungu akitusaidia. Tuelewe formula. Tukishaelewa formula, hata maombi yako omba kwa formula. Maana maandiko yanatuambia vizuri, mnaomba lakini mnaomba vibaya. Ndio maana hamjibiwi. Maanisha we may pray, but because we are praying not according to his will, we don't receive results. We may give, but because we are not giving according to his will, we are not receiving our results. We may serve God. Na katika prayer Mungu amesema ombeni mtapewa. That means that there are results. Hallelujah. Katika service Mungu anasema when you serve me I will bless you. There are results. Hallelujah. Katika giving inasema kabisa atakaye, when you give you shall be given. So there are results even in giving. But there is a formula in giving. There is a formula in praying. There is a formula in serving. There is a formula in thanksgiving. There is a formula in even in your seed, in your sacrifices. Because not every sacrifice inaweza kukujibu. Unaweza kutoa sacrifice na ukashangaa haina results. Why? Because haina standard. Haina formula. That's why Mama wa Shunem, he gave his sacrifice kumserve a prophet for all. Watu wa theology wanasema for only 1 year. Lakini hakukuwa na any results. The moment alipo rise his standard in serving, akajenga na kanyumba na ka room, akamwekea ka kitanda na kameza na kataa na kablanketi na ka mattress na kiti na meza. After alipofanya hivyo, results zikaja, utasa ukaondoka. Anna, she was praying. Anna, she was giving. But the moment alipoinua standard na akaelewa formula, it's not about prayer, ivunje utasa. It's not about giving, it's about a vow. So formula ya utasa kuvunjika kwa utasa katika tumbo ambalo Mungu amelifunga mwenyewe, it is about vow. Na aliposema now God, if you give me a boy, not any child, a child who is a boy. Kwa sababu Mungu alikuwa ana deserve a boy ili a replace watoto wa Eli katika ile position. So Anna akapata revelation ya kwamba the formula Mungu anataka is a boy. Akamwambia, if you give me a boy, ukinipatia mtoto wa kiume nitamleta kwa madhabahu yako aishi huko. The moment Mungu aliposikia hayo, aliporudi Anna alipata ujauzito. Lakini si alikuwa akitoa, si alikuwa akililia Mungu kila siku akienda, mwisho wa mwaka Shilo anarudi hana jawabu. That's why we may come to the church, we may serve God, we may do everything, but tunakuta there are things hatuoni any results. Tuulize formula. Uliza formula. Hii formula hii maombi naombaga mbona sijibiwi? Ni Mungu unataka formula gani? Hii dhabihu unatoaga na hakuna siku nimeona respond ya mafanikio. Mungu anataka formula gani? Hii sacrifice nimetoa kwa sababu ya yule ndugu, kwa sababu ya yule mume, kwa sababu ya yule mke, kwa sababu ya wale watoto, na there is no change. Unataka formula gani? Hizi nadhiri nimeweka, na maana nadhiri si mpaka uelewe ni nadhiri gani, si ene nadhiri. Maana alisema nitakupatia ukinipatia mtoto, na si mtoto tu peke yake, wa kiume. So he understood which kind of a vow Mungu anataka.
Kwa sababu God ako na njia zake. Anasema mawazo yake ni tofauti na mawazo yetu, na njia zake ni tofauti na njia zetu. Just imagine. Kuna mtu leo utaanza kuomba ukiwa umemaanisha. Kuna mtu utaanza kutumikia Mungu ukiwa umemaanisha. The moment tutamaliza hii series, alafu Mungu akikusaidia iweko katika kitabu, alafu sasa upate another deep revelation kwa kitabu, uende ujisomee na watoto wako na familia na kizazi kinachokuja, itakusaidia. Kile kitabu nimetoa kinakuja about understanding God's timing, God divine timing. Ukikisoma utaelewa. Wewe ambao uko na mwito utaelewa mwito na commission, because there is a difference between commission and calling. Calling ni invitation, commission ni kupewa authority. So kuna watu tumeenda na calling, hatujaenda na commission. That's why tunabomoa mipango ya Mungu. Ni kimeandikwa kiko na nini, uelewe pruning season, uelewe time of waiting, time when the God is silent. Maana God can be silent. Anaweza akaamua kunyamaza tu, na si kwamba amenyamaza hata hakupendi. Ni season. Hata uite, unaomba, unatoka maombi siku 3, dry fasting, 7 days dry fasting, 21 days day fasting, 40 days, 80 days, 90 days, na ukitoka hakuna kitu. Lakini Mungu ameamua kunyamaza. Na si kwamba hakuoni, na si kwamba hasikii maombi yako. Anasikia na anaona gharama yako, lakini anasema this is the season ya kunyamaza. Kwani wewe hata mtoto wako akija akiwa anakuelezea, kuna wakati si unanyamaza unamsikia. Huwa akiongea na wewe unaanza kuongea. So kama wewe unanyamazaga umsikie mpaka amalize ndio uongee, hivyo hivyo pia Mungu. Na sasa Mungu hajakwambia ni period gani atanyamaza. Anaweza akaamua kunyamaza miaka 2. Naweza kama kwa Yusufu alinyamaza miaka 14. Just imagine yuko gerezani hata Mungu aongei na si kosa lake. Ni kusingiziwa na amekaa tu gerezani amenyamaza. Anapaka anatumana anasema mkifika huko mnikumbuke, na hata wakienda wale wanamsahau. Siku ile Mungu aliongea. Angalia maisha ya Yusufu. The day aliongea, aliamua kupitia kwa mfalme wa taifa. Akampatia kandoto. Akaachilia ndoto, akaita waganga na waganguzi wakashindwa kutafsiri. Yule muokoaji alimuokoa akiwa na lengo, na yule mwingine alikufa kwa sababu alijua huyu namuokoa ndiye atakayemfungulia Yusufu wakati siku ile itaongea. Siku hiyo ilipofika, ndoto ameota, muokoaji akakumbuka. Kuna mtu nikiwa gerezani, kakibrania kakijana, kaliniambia habari zangu. Kumbuka ni miaka 14. Akaenda kwa mfalme, kuna mtu tukiwa gerezani tuliota ndoto na akaniambia yangu ikatimia vile vile ulivyofanya na yule vile vile ulivyomnyonga, ndio ilitendeka. Kama gerezani kale kama mtu kale kalishtakiwa, kalikuwa kanataka kurepu mke wa Potifa, kakatokea kwa magazeti na kwa maanini TV na kwa matangazo. Kale kama mtu kale ndo kaliniambia. Yusufu akanani mfalme akasema, hebu muite, mwambie akuje, mumwandae akuje. Ikapigwa, sio alikuwa sio kwa manyanya mashimo ndio alikuwa anajua wakati. Haleluya. Rejesta ikaja, wafungwa, Yusufu Mwibrania, Yesa kuja. Wengine wanasema haya, kuna kosa labda amefanya kiongozi wetu. Maana wengine obvious hawakumpenda, kuna wale walimpenda, kuna wale hawakumpenda kwa sababu kiongozi. Kiongozi hapendwi na kila mtu. Akaenda akaambia, njoo vaa maslippers yako twende kwa bathroom kwanza, twende kinyozi. Sasa hiyo ni security nampeleka. Mnyoeni huyu ndugu. Anasimamiwa hapo. Akanyolewa vizuri, akapelekwa kwa boutique, akaambiwa chagua nguo zinakutosha. Kumbuka yuko gerezani hapo, amekuwa mkonde mkonde, maana ni maharagwe tu na mahindi kule. Nasima na kabichi. Haleluya. Akapelekwa vinguo vyake akavaa huyo, akapandishwa kwa gari escort mbele na 9 gari ya polisi na mapikipiki katikati yeye, nyuma wengine wanakuja, wanashangaa naenda wapi? Ni Mungu ameongea. Kufika State House hakuingiliki. Nani huyu? Ni Yusufu, tumfungulie geti. Wanashangaa mageti yanafunguliwa. Anaambia shuka, ingia kwa ofisi ya mkubwa. Akiingia mlango umefunguliwa. Hapo mfalme mwenyewe anasimama anambia keti hapa. Nimesikia habari zako, unaweza kunitafutia patia tafsiri ya ndoto hii. Yusufu akamwambia, mimi siwezi, lakini Mungu wangu leo atakupatia jawabu la amani. Haleluya. Akamwambia yote, ndoto hii ni moja umeota. Hii ya kwanza Ng'ombe walionona na ng'ombe waliokonda, na hii masuke alionona masuke, zote ni moja, zinaongea. Kuna wakati kutakuwa na shibe, na hiyo wakati wa shibe na kupatia hekima, eka magala, eka hazina. Na kuna wakati wa njaa, hii njaa inamaanisha tutakuwa tunakula ile hazina. Sasa tafuta mtu. Mfalme akamwangalia akasema, tumpate mtu wapi kama huyu aliye na Mungu ndani yake? Wewe ndio utakuwa hiyo nafasi. Na kuanzia sasa ujue wewe ndio utachukua nafasi. Akamvulia pete akamvisha, chukua hii pete, ofisi yako ni ile. Ni kwa sababu gani? Mungu ameongea. Haleluya. Si Mungu aongee kwako wakati akiwa nyamaza. Wewe ngojea wakati, wacha kunungunika wakati Mungu amenyamaza. Ni season. Sasa hicho kitabu utakipata, maana kiko kinatokea karibuni, kishatengenezwa vizuri, so utakipata karibuni. Ningekuonyesha hata kiko kwa nini. Sio utaletea ile simu yangu nyingine, kiko huko cover. Very smart. Wewe usome. Itakusaidia. Na hichi kinakuja itakusaidia kwa masomo yako. Ndio nilete ile simu nyingine kwa gari. Kuonyesha. At least itakusaidia. Kuna vitu usipo, when we don't understand the formula, tutaishi maisha ya tatizo. Not results hazikuji kwa sababu ati tuna ninio, tumeonwa, tumeombewa, tumefanya. Results zinakuja kwa sababu wewe uliyetamani hizo results umeelewa njia. Hata wakulima lazima aelewe majira, aelewe it is the season ya planting, kuna the season ya kuplant, kuna the season ya kuplow, kuna the season ya kunyunyizia maji. Anaelewa. Ukiona mkulima analima wakati wa mavuno ni kuchanganyikiwa, amechanganyikiwa. Kila wakati wa mavuno kila mtu anashukaga na gunia lake kwenda kuvuna, kwa sababu alima. Wakati wa kufeka na kulima kila mtu unamuona anapanga na jembe, kwa sababu wanasoma ardhi. Maandiko hata yanasema kwamba watu wa dunia wanajua kusoma seasons and time. So they know this is the formula ya kwamba this is the season ya kulima. Hiyo ndio formula. Unamuona analima, alafu unaona anategeshea. Hii ndio season sasa ya kupanda. Unaona kila mtu ameweka mbegu, anaanza kupanda. Hii ndio season ya kupalilia, unamuona. Hii ndio season sasa ya kuvuna. Lakini hauwezi ukapata mtu wa kuvuna ndo ameanza kulima. Lakini sasa sisi believers, that's why inasema watu wa dunia wako na hekima kuliko watu wa mbinguni, watu wa Mungu. They have wisdom. That's why unakuta they are prospering. Unajua sisi tuko kiroho sana, maombi pasipo kuelewa kusudi la Bwana. Lakini watu wa mataifa they have wisdom and they are serving with wisdom. Wewe nenda ukaangalia watu wa mataifa vile wameendelea. Mungu atusaidie sana. People of the world, they are very blessed. Sema amina. Wamebarikiwa sana. Mkiombe. Kiko tayari kinatoka. Sasa hichi usikose kopi yako. Semeni amina. Mmekiona? Hii grace iko kwa kila mtu. Nyinyi nyote hapa mnaweza mkapatia that grace. Unaona? Understanding God's divine time itakusaidia kwa sababu imenisaidia. Nataka tumwabudu Mungu kwa uchache, alafu tuombe. Mwambie God, I need a formula. I need a formula, na Bwana atakubariki. God bless you. Kwa wale mmekuwa mkitufuatilia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.